Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu yangu, vipi hali yako? Nafikiri leo nimekuja na somo ambalo lipo live kama jinsi unavyoona bahasha yangu iko hapa, iko empty. Bahasha yangu liko hapa, lipo empty ndani yake kama jinsi unavyoona hapa ndani, na kwa empty ndani yake. Sawa ndugu yangu, nataka nikuonyeshe utaratibu wa uvutaji riski, na hili ni kwa ajili, na leo navuta dola, leo nataka nivute dollars tu, sawa. Na nini mfumo huu au njia hii bwana, umeona huo ni udi unaofuka, sawa. Mfumo huu bwana ni kwa ajili tu ya kupata chakula nyumbani, upate malazi mazuri, lakini pia kwa maemezi pia maeneo nini nyumbani, lakini pia hata kuwauguza, yani ukiwa labda una wagonjwa ambao wapo hospitalini unahitajia pia pesa watoke hospitalini, kuwakomboa watu kwa hospitalini na nini, pia waweza kutumia njia hii. Njia hii ndugu yangu ni njia moja mjarabu mno, njia mjarabu mno mno. Kosa na kwenda na kuonyesha hatua kwa hatua. Nini bahasha langu ndo hili lipo empty kama unavyoliona. Sawa eh? Lipo empty. Sawa, bahasha langu hili. Sawa ndugu yangu. Basi nachukua karatasi ambayo tayari nimeshaiandaa mimi kama jinsi unavyoona hapo. Karatasi hii kuna maandishi imeandikwa bila ya hirabu, sawa eh? Basi nachukua hili karatasi ndugu yangu, hili karatasi nalidumbukiza wapi? Humu ndani kama jinsi ambavyo unavyoona karatasi langu hili hapa, sawa eh? Sawa shekhe, basi karatasi langu hili hapa na bahasha langu liko empty kama jinsi unavyoona. Sawa ndugu yangu, nataka kulichana ili mradi wewe upate kustafidi vizuri, uone vizuri, sawa eh? Karatasi langu hili hapa liko empty, sawa eh? Nachana kama hivi ili upate wewe kuona vizuri, sawa ndugu yangu. Nimelichana karatasi langu hili lidubwasha hili, umeona ndani ya mumu na karatasi tu lile ambalo nimeweka, sawa eh? Basi moja kwa moja nataka kumhudhurisha yule khadimu wangu na kumwagiza ili mradi apate kuleta nukudi. Hebu cheki vizuri karatasi langu hili hapa nimelichana, sawa eh? Chekishia vizuri. Lete mzigo, lete mzigo, lete mzigo, lete mzigo, lete mzigo, lete mzigo. Umeliona bahasha langu hilo, sawa ndugu yangu, liko empty. Umeona eh? Naongeza kabisa kulichana ili mradi wewe upate kufidia au kushuhudia vizuri, sawa eh? Niliona bahasha ile. Basi lete mzigo, lete mzigo, lete mzigo. Namuhudhurisha katika eneo hili na apate kuleta mzigo kama hivi. Hebu angalia vizuri, tuangalie sote vizuri. Nachukua bahasha langu kama hivi jinsi ambavyo lilivyo, ikiwa bado liko empty namna hii unavyoona wewe ndugu yangu eh. Na kwa upande huu pia ngoja nichane, ngoja nichane pia ili mradi tupate kustafidi vizuri, sawa ndugu yangu. Bahasha ndio hivi jinsi ambavyo lilivyo, nimechana kote kote, sawa eh. Basi nakwenda kulifunga moja kwa moja. Moja kwa moja walifunga kama hivi kwa ajili ya kupata tu pesa za matumizi, na hizi zinakuwa ni dollars tu. Basi kama hivi mzigo tayari hapa tusi tunao, tutaka kufanya moja kwa moja hapa. Nachana karatasi moja ndogo ndogo, taratibu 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 tu, fuata fuata vizuri, ni wewe angalia vizuri, taratibu tu, taratibu, fuata kama hivi, achana taratibu tu, achana taratibu tu, achana karatasi yako taratibu, achana taratibu tu, achana taratibu, achana taratibu tu, achana taratibu, achana taratibu, achana taratibu. Umeona? Achana taratibu ndugu yangu, kama hivi, shikishia vizuri kwa uzuri zaidi, shikishia kwa uzuri zaidi kama hivi, achana taratibu, achana taratibu, achana taratibu, achana taratibu kama hivi, achana taratibu, achana taratibu, achana taratibu. Tayari hapa shekhe, imekuja nukudi. Nataka nitoe nukudi hizi hapa. Umeziona? Hii hapa ni dola. Hii hapa ni nini? Dola hizi shekhe. Hii hapa ni dola. Dola hizi. Dola hizi shekhe. Dola hizi. Dola hizi, dola hizi shekhe. Ni dola hizi shekhe.
Tayari hapa si tuna mkwanja Sheikh. Hela hizi hapa zimekuja dollars. Hii hapa dollars. Umeona? Hizi ni dola Sheikh. Tayari hapa kuna dola. Dollars. Dollars tayari. Kuna dola hapa Sheikh. Dollars. Dola tu. Dola tupu Sheikh. Chukua nawe mfumo huu Sheikh, nawe fanya utaratibu huu upate pesa Sheikh.